Karibu, asante kwa kuichagua TBC2 ya kijanja zaidi, na Binti Bora iko hewani muda huu kwa ajili yako wewe binti, kijana wa kiume. Usiseme Binti Bora haikuhusu, inakuhusu kwa sababu wewe ni mdau wa kwanza wa binti. Tuko hapa kulitimiza jukumu la kumtoa binti kutoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Naitwa Sizia Puya, ukipenda niite dada yao. Niko na mrembo
Mwenyewe hapa Teresa Mburumi, unaweza kuniita rafiki yenu, rafiki yenu mabinti. Na tuko hapa kama kawaida kuja kufinyangwa kutoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Nikukumbushe tu tunapatikana katika visembuzi mbalimbali, yani Star Times pamoja na Continental. Star Times dishi ni channel 446, Star Times Antenna channel 102 na Star Times na Continental ni channel namba 10. Lakini pia unaweza ukatucheki muda huu YouTube at TBC2 Online, unaweza ukashare link na mashosti zako na wenyewe wakaweza kupata madini tulionayo siku hii ya leo.
Na tumependeza kwa sababu ya Daje Saloon. Ametufanyia mambo mazuri nini?
The one and only.
Yani rangi moja usoni mpaka kwenye kisigino.
Yani mpaka mguu, unaona?
Hata ukiniambia nigeuke mgongoni. Mambo yanakuwa bulbul.
Foundation inapakwa hadi huku.
Mambo ya kupakwa vitu havieleweki hapana.
Ukivaa nguo ya wazi unaweza ukageuka ukajishaua ukapiga picha.
Ukapiga picha vizuri tu.
Makeup artist amekutendea haki.
Mambo ya kuwa ueleweki unakosa kujiamini hapana.
Hakuna hiyo.
Yes. Tusimalize maneno mengi sana. Nikwambie tu Jamvini. Leo Jamvini, mada yetu tunaongelea nini leo Teresa?
Leo tunaongelea umuhimu wa binti kujiamini. Hata Khadija Kopa shaimba mwanamke kujiamini.
Ndio jambo la msingi. Unajua mabinti wengi wanakosa nafasi nyingi, sio tu za uongozi, lakini pia hata fursa za kazi, wakati mwingine hata kupewa kitu na mtu kwa sababu tu ya kutokujiamini.
Ni kweli.
Unakutana na mtu ukimuuliza tu maswali mawili, yani anakujibu kwa anaangalia chini.
Ni kweli.
Ana wasiwasi, anaogopa, hofu zinata, na niseme kujiamini ni vazi la kwanza ambalo binti anatakiwa avae kabla hajavaa nguo zingine.
Hawezi, hawezi. Kabisa. Kabla hajavaa nguo zingine lazima ujiamini bwana. Ukiingia popote, ukiongea, yani hata kama hujui ila utaonekana unajua simply because umejiamini, unaamini kile ulichoongea ni sahihi.
Ya, tusimalize uondo. Tukirudi nitasema kujiamini kumenisaidia kwa kiasi gani. Twende Jamvini tukasikie leo tuko na nani na kipi ametuletea ili tujifunze. Twenzetu.
Kama ndo kwanza unafungia runinga yako, nikwambie tu hujachelewa. Binti Bora ndo kwanza tupo kwenye sehemu ya kwanza. Tupo Jamvini. Na kwenye Jamvini leo bwana, mada mezani ni umuhimu wa binti kujiamini. Unajua binti, ili mambo yako yaweze kwenda, lazima uwe unajiamini. Na leo tupo hapa na dada, atakwenda kujitambulisha ni nani, anafanya nini, na tutasikia mengi kwa nini ni muhimu binti kujiamini. Karibu sana.
Nashukuru.
Naamini mtazamaji angependa sana kufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini.
Naitwa Diana Paul Chando, ni balozi wa Umoja wa Afrika kitengo cha siasa, ulinzi na usalama. Na pia ni mwanasheria.
Hongera sana kwa utambulisho huo, naamini atakuwa ameweza kukufahamu, lakini pengine angependa kufahamu zaidi kuwa ambassador, African Union Youth Ambassador, unajishughulisha na nini hasa?
Nashukuru.
Maana sio wote ambao wana uelewa huo wa kutambua ni nini hasa ambacho unajishughulisha nacho.
Nawakilisha vijana kwenye decision making process ya African Union kuhusu masuala ya peace and security, na pia na amplify sauti za vijana katika kusikilizwa kwenye vyumba ambavyo vijana mara nyingi waga hawaingii kutoa opinion. Kwa hiyo na kingine pia ambacho tunafanya ni tuna document inaitwa Continental Framework. Kwa hiyo document tunaitumia katika tunaitengeneza, tunaitengeneza kwa mara ya pili na kuitumia katika kuchangia mada za vijana katika ngazi za juu kwa uongozi mbalimbali kama mashirika ya UN, kwa marais au member states wa AU pia. Na kingine kikubwa pia nasimama kwa ajili ya vijana.
Ndio.
Mimi ni kama kivuli chao kwenye masuala mbalimbali ya uongozi, siasa, masuala ya amani, kuwatafutia funds kwenye project mbalimbali, yes, na kuwaelimisha.
Sawa. Tukiongelea kujiamini hasa kwa binti, kujiamini ni nini kwa jinsi unavyoelewa?
Kwa mimi kujiamini ni kujua wewe ni nani. Kujiamini ni kujua wewe ni nani in a sense kwamba kuto kutingishwa. Yaani hata kama leo imetokea Teddy amekuja anaamini kwamba yeye ni blue, mimi naamini kwamba ni white, tabaki wa white. Kwa kujiamini ni kujua wewe ni nani, kujua wewe unataka nini na kujua wewe Safari yako inahitaji vitu gani? Huko ndo kujiamini kwa mabinti, yes.
Lakini je, sifa za binti anayejiamini ni zipi? Au ili uonekane ni binti anayejiamini unatakiwa uwaje?
Binti anayejiamini hatingishiki kwanza. Ni binti ambaye hata leo ukimweka mbele ya chumba ambacho kina vitu ambavyo havifahamu, lakini anaweza akasema, akaongea, akachangia. Muda mwingine sio mpaka ujue kitu, lakini unaweza ukatoa opinion kuhusu hicho kitu. Na binti, sifa nyingine ambayo binti anajiamini ni binti ambaye haendi na upepo wa mitandao, upepo wa watu ambao, yani opinions za watu. Siku hizi tunaishi dunia ya teknolojia.
Ndio.
Kwa binti ambaye kama binti hajiamini, hana sifa ya kujiamini, pale hawezi kusimama imara, maana mambo ni mengi anaona mitandaoni. Kwa sifa binti anayejiamini ni binti ambaye haendi na upepo. Kwamba basi msimu umekuja labda msimu labda wa vimini, lakini anajua kwamba vimini haviwezi, hatavaa vimini. Huyo ni binti anayejiamini. Binti anayejiamini kingine ni binti ambaye ana misimamo katika malengo yake. Yaani hata umwambie nini, kama anataka kuwa balozi, atabaki kupambana mpaka apate ubalozi. Huyo ni binti anayejiamini. Lakini binti anayejiamini ni binti ambaye hakandamizi wengine. Hatumii urembo wake, elimu yake kuangalia wengine chini, kwa sababu yeye alicho nacho anakiamini kimetosha na mwingine chake pia kimemtosha. Kwa binti anayejiamini ni binti ambaye anasimamia haki za binti wenzake. Huko ndo kujiamini ni kama binti. Yes.
Binti anayejiamini ni binti ambaye hatumii kile alichonacho kukandamiza wenzie, kwa sababu anaamini alichonacho ni kwa ajili ya kuwasaidia wenzie na sio kuwakandamiza waonekane chini, yeye aonekane juu.
Yeah.
Huo ni udhaifu.
Yeah.
Lakini pengine labda mtu angependa kufahamu, wewe kama binti ambaye unajiamini na umekwisha fanya mambo mengi sana makubwa, kujiamini unahisi kuna faida gani kwa binti?
Kujiamini kuna faida kubwa. Hasa ukiwa binti. Nitaongea kwa upande wa mimi kama mambo ya uongozi. Kama ukiwa binti afu hujiamini kwenye uongozi, huwezi kufika kokote pale. Mimi interview yangu ya kuwa balozi, kama nisingejiamini, nisingepata hii position. Ya, na pia kingine kujiamini kwa upande wangu kuna faida nyingine pia. Naweza nikaongezea kwenye masuala hata kwenye mambo ya mahusiano. Kama unajiamini, kuna vitu utafanya ili tu kumridhisha mtu mwingine.
Ni kweli kabisa.
Uta stick to your true identity. Na kingine pia kwenye umuhimu wa kujiamini hata unavyoishi na watu. Unajua kuna watu wanasemaga how unavyo criticize mtu ina reflect wewe ni nani, kwa sababu unakuwa hujiamini, ndio maana wewe unaona tu baya kwa kila mtu.
Yes.
Yeah. Kwa kujiamini pia kuna msaidia mtu kuweza kujua mazingira haya natakiwa niishi hivi. Mazingira haya natakiwa nikae hivi. Yaani unakuwa una diverse kutoka unavyokaa na mazingira ya watu. Huyo ndio muhimu wa kwa binti kuweza kujiamini. Kwa ukikosa hivyo, ukikosa kujiamini, huo muhimu pia utaukosa. Utashinda kukaa na watu, utakuwa unaumiza watu, utakuwa bitter. Na pia hata malengo yako ya career utakuwa unashindwa kuyafikia sababu utakuwa unaogopa kuingia hiyo milango ya kuyafikia. Kwa hiyo ndio muhimu wa kujiamini kwa binti. Yes, yeah.
Kweli binti, tumesikia hapa. Ukiwa hujiamini, kila kitu kwako utakuwa unaona kama tishio.
Yeah.
Waliokuzidi utakuwa unaona kama tishio. Yaani utakuwa hauoni kizuri mbele yako ambacho kitakusaidia kuendelea. Kwa hiyo ni muhimu kujiamini kwa kile ulichonacho. Pengine mtazamaji angependa kufahamu zaidi kuhusu safari yako, ilikuwaje mpaka ukaweza kuwa African Union Youth Ambassador?
Yeah. Safari yangu ilianzia nilipokuwa, okay, tokea niko mdogo I've always wanted to be a leader. In a sense kwamba I used to volunteer a lot. Nimevolunteer sana mpaka kuna mjomba wangu alikuwa ananitania mimi ni volunteer kid kwenye familia. Ananiambia, wewe mtoto hutaki kuvolunteer? I volunteered in the UN, I volunteered nilipokuwa shule na mpaka na vyeti. Lakini nilipoenda chuo nakumbuka kulikuwa kuna kama forum ambayo ilikuwa inaongea masuala ya diplomasia. Alikuja balozi kutoka Geneva, makao makuu, moja ya makao makuu ya Umoja wa Taifa. Na mtu ambaye alikuwa anatakiwa present siku hiyo hakuwepo. Mimi chuo nimechukua degree ya sheria na international relations. Kwa hiyo I was doing two majors. Sasa kwenye kuongea mwalimu anataka kucover akaniambia nenda. Unajua wazungu akikwambia nenda unaenda.
Unaenda.
Sasa kama ndio hapo nakuja point ya kujiamini, uthubutu. Kama ningekuwa sijiamini pale nisingeweza kuongea.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa my first time kuongea, nilikuwa mwaka, nakumbuka nilikuwa ni mwaka nimeingia mwaka wa pili. Bado mdogo pia. Kwa hiyo nimeenda pale kuongea, niliongea speech nzuri sana. Nakumbuka mpaka baada ya pale balozi alivyoenda pembeni kwenda kunisalimia, akaniambia, you know what? Chukua email yangu, nitafute, nataka nikuingize kwenye program ya kuwa UN delegate.
Nikaona si unajua viongozi wenzetu wakaongea kasawa na mambo mengi ya.
Wakaongea kasahau, yes.
Lakini baada ya hapo nakumbuka nikamtafuta kwenye email, nikatuma CV yangu and I thank God nikaitwa, nikaenda kwenye mafunzo Geneva, nikapata cheti. From there sasa ndo nikaanza kushiriki haya mikutano mikubwa ya Umoja wa Mataifa. Nikaenda mpaka kuongea bunge la Umoja wa Afrika, ni bunge la Uingereza, sorry, nikaenda kuongea kwenye mikutano ya Umoja wa Afrika, mambo ya vijana kwenye Commonwealth Forum. Yani ilifungua milango mingi sana. Only because niliweza kusimama na kujiamini na kuongea pale mbele. Kutoka hapo nikarudi nyumbani, nakumbuka 2020 kwa kuna COVID. My last session kama UN delegate niliattend mkutano wa COVID-19. Nilikuwa Tanzania pekee na kuwakilisha bara la Eastern Africa kuelezea madhara ya COVID kwa Afrika imeaffectije na what should we do kama vijana, nimeonaje. Then mimi ni mtu ambaye napenda sana kuapply kwa opportunities, natumia mitandao vizuri sana. Yaani naweza nikaona fursa hata kama sasa ni balozi bado nafanya applications. Kwa hiyo nikaa na apply na apply, nikakuta niko deadline. Sasa ikatokea kama advert inaandika "Become an AU Youth Ambassador, apply." Lakini kwenye kuapply wanataka masters. Hapo sina hata masters, nimetoka chuo. Nikasema hawa mimi na apply. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuthubutu. Yaani bora niingie niambiwe, lakini sio kwamba niseme nitaingia, natamani ningeingia. Nika apply, nilipo apply mwezi wa 5, wakaja kunitafuta mwezi wa 11 mwanzoni, wakaniambia nimekuwa shortlisted among 19,000 applicants, niende Addis.
Wow.
Kwenda Addis kuna vita. Hapo ilikuwa 2021 kama nakumbuka, kwa kuna vita. Mzazi wangu akaniambia hapana, huwezi kwenda, unaendaje kule utapotea na mabomu. Nikamwambia mama, mi lazima niende, again uthubutu. So nikaenda, nifika kule, kwa kweli unajua mitandao ina portray vitu tofauti. Ukienda kule it was not as big as how it was portrayed on social media and everywhere. Nikafanya interview, kwenye interview kwa kuna watu ambao I say vijana wa Afrika wako competent. Yani you think you have done much, lakini when you go there you feel like I need to do more. Watu wanaongea lugha sita. Mimi naongea tu lugha chache, Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza.
I see.
Mtu anaongea mpaka Kiitaliano, sio kinini.
I see.
Mwingine nimekaa pembeni anafanya kazi World Bank. Nikamwambia unafanya nini hapa? Nikaa nashangaa. Then tukahojiwa pale. Of course hiyo point ya kujiamini again ni important kwa sababu kuongea kwenye ile podium kulikuwa kuna interview ilikuwa ni ngumu sana. Wiki nzima mnachuana, yani utakuwa tuongeleshane. Sababu unalala unawaza kesho naenda kupitch kitu gani pale.
Oh, yeah.
Mara unauliza maswali ambayo ya kushtukiza. Again confidence. Kama mtu huna confidence enough pale huwezi kuongea. Majaji wamekaa kutoka kila region, SADC, EAC, COMESA, wote wamekuja pale wanakuja kukuevaluate. I wanted to be different. Nakumbuka ni muda wa interview siku ya tatu nikamfuata mmoja wa majaji wa AU, nikamwambia mimi hapa hata kama sipata hii position, lakini ninachokitaka ni kwamba nataka mtangaze zaidi ili hata nchini kwangu atoke hata mtu mwingine baadaye, kwa sababu nimekuja kujua watu wengi hawajui, like niko peke yangu, naona wengine wakuja wengine. Kumbe mimi sikujua nilivyoomba kuomba vile, yani yeye alichukulia kama very sensitive thing. Hata kwenye last interview kwenye kucomment nilikuwa nahojiwa kama personal interview, akaniambia, "You know one thing I like about you, you're not selfish. Hata kama ungekuwa ungekosa, ukuwa yaani ushaombea wenzako hata kama hujapata." Something that nobody amekuja kwangu kukiongea. Kila mtu hapa yuko tu kwenye mashindano.
Yeah, kama yeye.
Yeah. Kwa akaniambia for that uniqueness na pia na the way unavyo napenda, mimi nilipenda pia mamangu ananiambiaga always vaa smart. Kujiamini pia unavyoappear. Unajua unaweza self confidence inatokana pia unavovaa, eh?
Yeah.
Yeah, kwa mimi kwenye interview akaniambia, "Why do you think tukuchague wewe?" Nakumbuka nikamwambia pia mimi I believe mimi ni one of the best dressed candidates. Yaani nilikuwa najiamini. Wale judges wakaclap wakasema, "Yes you are," because kuna siku nilikuwa navaa culture wear, kuna siku nilikuwa navaa suit, nilikuwa nachanganya. Kwa ile confidence again ikanisaidia na wakaniambia, "Yeah, you are among the best, yani you dress like a diplomat already, kama umeshapewa hicho cheo." Basi nikapata hiyo position. Lakini pia kujiamini kumeingia mbele kidogo ya safari, hata baada ndani ya hii position. Kama hujiamini na kama ukiwa binti ni ngumu sana. It's hard. You need confidence. Na ndio sababu niambia kuhusu hii mada ya kujiamini, nimeona bora nije.
Umeona ina kufit kweli kweli.
Inanigusa sana ya maana vitu vingi sana napitia kwenye uongozi wangu ambao kama sina confidence siwezi.
Uwezi.
Yes, yeah.
Nikupe hongera kwanza kwa safari yako yote hiyo, kuanzia ulivyoanza kujitolea mpaka kufika hapo ulipofika.
Nashukuru sana.
Lakini je, jamii inakuchukuliaje kama binti unayejiamini na unafanya mambo makubwa sana katika jamii? Wengine wanaweza kuona kama tishio.
Ndio.
Jamii inakuchukuliaje?
Kiujumla na mimi napenda kuchukulia vitu positive. Naamini jamii inanichukulia vizuri kutokana na jopo la vijana wengi ambao wananitafuta. Na unajua mimi nilikuwa na one thing I can say, mitandao inaona.
Mimi hakuna saa ambayo naenda vijana hawani recognize. Dada, tunapo wengine mpaka je mkutana naye naambia naomba nishare kuhusu elimu hata dakika 3. Yani imefika that much of an impact. Jamii naona inanichukulia positive kwa upande wangu kwa sababu kile ninachokionyesha, ninachokifanya ni cha positivity. Na kama kuna any other challenge ambayo inanichukulia kama threat, labda bado sijaiona, lakini kama ipo, Mungu aisaidie.
Kwa sababu wanachoona kujiamini kwako kuna kusaidia ku-impact kwenye maisha ya watu.
Kuna ya na pia kingine ujue ukijiamini huoni negativity, unaona tu mambo yako, yani unaendelea kusonga mbele. Yule ambaye anakuwa kama anakuona kama tishio umuoni, wewe unamuona kama tu mtu ambaye anakuona na labda unamuinspire hivyo. Kwa jamii na mimi naamini nachukulia positive.
Lakini ushawahi kukutana na situation yoyote ambayo ikakupa uoga lakini baadaye ukaivaa ukasema nitaweza?
Nimewahi kukutana nayo. Kuna kikao kimoja cha kusort, unajua mambo ya peace and security una sort border conflict. Kuna watu kwa jamani, peace and security is real, watu wanagombana. Yaani unakuta nchi kwa nchi kuna issue ya boda, wakimbizi, kwa mnaenda kule mnakaa mnasaini mikataba kwamba waelewane. Na nakumbuka niliattend mkutano mmoja ambao mimi lazima nipitishe ule mkataba. Sasa room nzima walikuwa wote wanaume, mimi ndo nilikuwa kabinti kadogo nimekaa pale. Nakumbuka kuna mmoja akamnong'oneza staff hiyo akamwambia kwa nini, why does she have to be here? Unajua wale nchi zingine bado wana ile issue ya wanawake chini.
Bado zina ile mfumo dume.
Hakutaka mimi nisikie. Unajua AU kwa sababu angana nikisikia vibaya, mimi nikasikia. So unajua mtu unakaa unasikilizia. Niliposikia nikamwambia no, it's okay, I can answer. Nikamwambia listen, mimi if it was meant to be a man on this chair, angekuwa a man. I'm a woman because I've tried to make it and I believe I deserve to sign the contract. Kwa hiyo you let me sign on back napishana. That's it. Na kweli alikubali, lakini kwa hiyo somehow ikafanya nijisikie vibaya kwa sababu pia unajua unaona kama okay, mimi ni mwanamke, then what?
Kwa sababu mimi ni mwanamke.
Kwa maana yake ndo picha iko hivi. Unajua eh? Yeah. Lakini challenge nyingine pia nimeikutia ni kuna mkutano pia mwingine tulienda, hawakutaka ujue kuna kwa hii mikutano mikubwa mnaalikwa, lakini siku hizi vijana tuna tabia pia kutumika kama political image. Kama mtu anakuwa anataka mmealika vijana lakini kumbe kwenye mkutano hawaingii. Wanaambia kaeni pembeni kwenye event ya pembeni. Kwa hiyo picha mtapiga lakini mnakuja baadaye. Kwa hiyo mnakuwa na event ndogo muonekane, alafu ile kubwa inabaki na wale big figures.
Mnakuja baadaye.
Kwa hiyo nikamwambia yule kiongozi, nikamwambia you can't do this kwa sababu nikamwambia ni mwalimu, nikamwambia listen, una mke, ushawahi kumpa mke wako kadi ya benki akafanya grocery shopping na hana list? Akaniambia oh yeah, akacheka, akaniambia kweli women do that a lot. Nikamwambia exactly. What about giving a young girl a chance of risk like how you give your wife? I came all the way, yani nataka niishie kwenye a side room, hapana, I have to get in there. Nilikuwa na wenzangu na kweli tukaingia. Mwisho wa ile conference baba akasema you guys are the best risk I ever took. Akacheka. Akaniambia you're such a negotiator, akanikomentia.
Safi.
Yeah. Kwa hiyo these little things that happen, kama mtu uvichukulia kama growth, unavichukulia kama challenge pia vitakuumiza. Lakini kama tu ni stage ya kukua, unafanya vizuri. Yeah, unaendelea kujiamini hivyo unapambana.
Lakini je, ni kweli kwamba wanavyosema msichana anayejiamini au msichana mwenye position, mwenye kazi, aliyesoma ni ngumu kupata mwenzi wa maisha, mume, mchumba, boyfriend? Je, hii ni kweli kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu inaweza kawa kidogo ina 50-50, kwamba kuna ukweli ndani yake kwa sababu mwanaume anaona kama threat, lakini hiyo threat inatokana na mwanamke anavyojibeba. Mimi naamini hata kama ukiwa nani ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano, wewe ni binti, unatakiwa umsikilize, mpe mwanaume mlango wake. Lakini kwa upande wa pili pia sio threat. Unaweza ukapata mwenza akakupenda na akakuchukulia kama kawaida. I'll give a good example. Malezi pia yanachangia. Unakuta mtu because ni balozi, hata nyumbani kwao anavokaa haoshi vyombo, hatoi vyombo, eti yeye kiongozi. Mimi naomba nikwambia mama yangu, naambia mama, mimi balozi, kaoshe vyombo huko wewe.
Kiongozi.
Yaani usinipotezee muda yani.
Ubalozi huko huko.
Balozi huko, yani balozi shagetini. Kwa malezi yanachangia, unakuta binti yani hata wazazi nataka kitu wanisikize sana, mtoto ambaye anafanya mambo ya uongozi, hata binti akisha kuwa kiongozi, hebu msimtreat tofauti. Mtreat kama mtu ambaye ndani ya nyumba wewe ni Diana. Mimi nyumbani kwetu ni Diana, tena mamangu hata sio fan wangu, yani hata anikubali. Kila siku ananiponda tu, yani wewe fanye kazi, pika, fanya kazi kama kawaida, wewe ni binti. Huo uongozi ni ofisini, unajua unavaa suti, lakini ndani ya nyumbani unavaa, mimi navaga dera nyumbani.
Ndio, ndio.
Mimi ni binti kabisa, nafanya kazi, napika na nini. Kwa hiyo malezi yanachangia.
Huwa unatoa huduma au una ratiba ya kumenta vijana ama mabinti labda wanao face changamoto watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au wanatamani kuwa kama mtu fulani? Je, huwa una mentor?
Mimi sio mwongo. I don't. The only, I don't know how I, the only way I do it is nikikutana kama kutana naye pale vile.
That's how I do it. Yani mimi napenda kucommunicate na watu.
Yeah.
Na auntie yangu napenda kuongea. Kwa hiyo nitakutana na mtu nitamuuliza unafanya nini? Kama nilivyokuja pale, exactly that's how I do it. I don't know if that's mentoring. Is it mentoring?
It's not mentoring, lakini at least kuna kitu unaweza mtu akapata, hawezi akaondoka mtupu kama ulivyokuwa umekutana naye.
It's not. Akapata mtupo. Ehe. Ya, lakini kama kumentor, kama mtu anataka ushauri au anything, uoga mimi niko open. Namba yangu ndio maana tena mpaka business card zangu zimeisha, nagawa kwa kila kijana. So yes, I can mentor a young person ambaye kwa sababu nisingependa apite njia mbaya bila mimi kama nipo najua kwenye njia mbaya, I can mentor a person kama yupo comfortable kunisikiliza kwa kupitia mitandaoni, akinitafuta kwenye DM, hata kwenye WhatsApp, natoa namba, kwenye Twitter, LinkedIn, kote. Yeah.
Sawa kabisa. Lakini pengine ushauri kabisa wa mwisho kwa binti anayekusikiliza sasa hivi, unamwambia nini?
Namwambie atumie mitandao vizuri. Atumie mitandao vizuri, mitandao ina nguvu na hiyo nguvu sisi ndio tunaipa mitandao nguvu. Atumie mitandao vizuri. Kama wewe ni mfanyabiashara, hebu put your page as a business page. Kama wewe ni influencer, be an influencer. Kama wewe ni kiongozi, weka mambo ya uongozi. Yani kila kitu kipo mikononi mwako siku hizi. Details, yani kila kitu, ma opportunity tunayoyafanya, mafursa ya hata journalism yako mitandaoni kwako. Kingine pia ningependa kumwambia binti kwamba asishindane. Asishindane kabisa. Mimi siamini katika ushindani. Kila mtu ana mlango wake.
Kabisa.
Kila mtu ana mlango wake na usidharau mtu. Leo hujui kesho atakuja kuwa nani. Usiishi kama ndo umefika. Ishi kama ndo unaanza safari yako ya maisha.
Kujiamini, tumesikia umuhimu wa binti kujiamini. Diana ametueleza yeye kujiamini kumemsaidia vipi, na kutokana na kujiamini kwake ndivyo alivyoweza hata kuvolunteer kwenye nafasi mbalimbali toka akiwa shule, ambapo kumemwezesha mpaka sasa ni African Union Youth Ambassador.
Mi niwe mkweli Teresa, mi kwa Diana nimependa kitu kimoja alichokizungumza.
Ndio.
Amesisitiza kwa wazazi.
Yeah.
Wazazi kujiamini, binti anatengenezwa kuanzia nyumbani.
Nyumbani.
Mi ni mama na mabinti zangu wawili, Sabrina na Sasha. Yaani nikikwambia Sabrina anajiamini kiasi ambacho hata uende naye wapi, hata kama sipo, najua yani atasimama, ataongea vizuri na anarudi, unaona kabisa kuna manufaa ndani yake.
Yeah. Atasimama vizuri. Au watu wanakupa mrejesho.
Yani tena positive. Mpaka ameshika nafasi ya uongozi shuleni kwao kwa sababu ya nini?
Safi.
Kujiamini. Amefanya kampeni yeye mwenyewe.
Wow, wow.
Tena kwa yani anarudi anambia mama, leo nimetembea madarasa yote kwenda kuomba watu wanichague.
Nikupe pongezi.
Yes. Kwa sababu najua kwamba binti yangu anakosa nafasi nyingi kwa sababu tu anakuwa hajiamini.
Safi.
Unajua ukishakuwa hujiamini, mtu anaona tunakupaje nafasi?
Msomi.
Yeye. Makeup artist yeye.
Social media pesa. Makeup. Jamani, huyu yatamshinda.
Mbona kiherehere sana? Na watasubiri sana.
Kwa majina anaitwa Elad George, natokea Mikocheni. Leo tunazungumzia swala zima la binti kujiamini. Tunapozungumzia binti kujiamini, ni ule uwezo wa binti mwenyewe kufanya kazi zake mwenyewe kwa kujiamini, ikiwa na maana kwamba kwa kufanya kazi kwa uweledi mkubwa bila kutegemea labda kutoka kwa mume wake au kutoka kwenye sehemu nyingine. Hii inamjengea yeye kumeki kipato yeye mwenyewe binafsi. Yeye mwenyewe binafsi. Mfano sasa hivi tukiangalia tuna rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anayetuongozea nchi. Ingekuwa sio yeye kuthubutu kuongoza nchi, tusingepata rais ambaye ni mwanamke mpaka sasa hivi. Alafu pia kwenye swala zima la binti kujiamini, inamsaidia kwenye kufanya biashara mbalimbali ambazo zinazomsaidia yeye kama yeye kuingiza kipato.
Kwa majina naitwa Advela Wilson. Leo nitaongelea kuhusu mada ya binti kujiamini. Kujiamini ni muhimu sana. Kwanza kuna wengine, hata mimi hapa nimejiamini, kwa sababu ni watu wengi ambao hawawezi kusimama na kuongea mbele ya kamera kama hivi. Kujiamini ni muhimu kwa binti kama mimi na wengine pia, kwa sababu inasaidia sana. Mfano, binti ukijiamini wewe mwenyewe kwanza unakuwa na ule uhakika kujikubali, kuengage au kujihusisha na Opportunity tofauti tofauti zinaweza zikatokea, fursa tofauti zinaweza zikatokea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo yani ile confidence yako we mwenyewe inakuwezesha wewe kuweza kujikubali na kuweza kufanya mambo yako mengi. Na pia katika kujiamini unaweza ukawa na juhudi ya kufanya mambo makubwa ambayo yako nje ya uwezo wako kwa sababu ya ile imani uliojiwekea ndani yako kwamba naweza kufanya kitu hiki hiki. Kwa hiyo unaweza ukajaribu vitu tofauti tofauti ambavyo wewe mwenyewe kwa kukosa imani usingeweza kuvifanya.
Kwa majina naitwa Jafet Globes, natokea pande za Gongo la Mboto. Ya, kwenye swala zima la mwanamke kujiamini, kwangu mimi kitu cha kwanza kabisa mwanamke akiwa hajiamini kwangu hainiingia akilini kabisa, kwa sababu huwa napenda mwanamke anayejiamini. Lakini pia kwa kumshauri zaidi mwanamke anavyojiamini, kuna fursa nyingi sana anaweza akazipata, kwa sababu kwa dunia ya sasa wanawake wanaangaliwa sana, kwa sababu ni watu ambao wana uwezo wa kiakili na kufanya mambo katika usahihi zaidi. Lakini kipindi hiko kidogo, kutokana na mila na desturi zilikuwa zinaweka nyuma, lakini kwa sasa hivi wamewekwa mbele kidogo. Kwa hiyo ukiwa hujiamini, fursa kama hii inaweza ikakupita, fursa yoyote inaweza ikakupita, na sasa hivi mnapewa fursa sana. Kwa hiyo nachokushauri kwamba wewe kama binti unatakiwa ujiamini, na hivyo ndio unavyokuwa binti bora. Na sisi wanaume pia tunapenda watu wanaojiamini, kwa sababu usipokuwa unajiamini, maanake unaweza ukadanganyika hata na mtu mwingine. Kama mimi naweza nikawa kwenye mahusiano na wewe afu naona hujiamini, kwa mantiki hiyo mwanaume mwingine anaweza akakudanganya na ukaingia katika huo mtego. Then mimi kwangu inakuwaje? Inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wewe kama binti nakushauri ujiamini, utajifungulia uwanja wa fursa, lakini pia utapendwa na jamii.
Tumewasikia vijana bwana, wametujuza wao wanafahamu nini kuhusu umuhimu wa binti kujiamini. Bado tunaendelea kusisitiza pale pale, ukijiamini bwana, kama tunaendelea kusisitiza kama tulivyosikia hapo awali kwa Diana na vijana na kadhalika.
Ndio, ndio.
Ukiendelea ukijiamini bwana, utaweza kupata zile opportunities ambazo ulizani huwezi kuzipata.
Ndo maanake. Lakini muhimu zaidi kujiamini inakuwa ni kitu ambacho inakupa wewe mwenyewe, inakupa faraja. Unajua hakuna kitu kizuri kama ulikuwa watu kuna kitu wanakuona hauwezi, alafu ukakifanya ukaona ukakiweza, inakujengea kujiamini ndani kwako kiasi ambacho hata ukutane na kitu gani unakuwa huogopi.
Turudi pia pale kwa Diana alivyosema, alivyoenda kwenye mkutano akakuta wote ni wanaume tena wakubwa, afu peke yake yeye ndo kabinti kadogo.
Angekuwa hajiamini, unajua angetoka angesema jamani, samahani, naweza naruhusiwa kutoka.
Au mtu mwingine akafanya hii kazi, lakini alijiamini.
Ndio.
Kwa hiyo kama alivyosema dada lao kwamba hakuna vazi zuri na la kwanza kuwa nalo binti kama kujiamini.
Ni kweli kabisa. Sasa twende tukawasikie kwenye Sema Naye, mzazi, mlezi, mwalimu anatuambia nini kwenye kusisitiza binti na kujiamini.
Naitwa Itika Amon Ngwakwa, ni mhadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii, iko hapa Dar es Salaam, na ni mtaalamu kwenye masuala ya ustawi wa jamii, lakini pia hapa katikati tumekuwa tukifanya sana masuala ya afya ya akili kwenye upande wetu sisi kama maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu jamii mbali na kuhitaji medical part, lakini pia inahitaji psychosocial ambayo sisi ambayo wataalamu wa ustawi tumekuwa tukiifanya. Naweza nikasema hivi, binti kujiamini ni kitu cha muhimu au niseme ni jambo la muhimu, lakini hauwezi ukajiamini kama haufahamu wewe ni nani, kama haufahamu una nguvu kwenye eneo gani, kama haufahamu udhaifu wako. Kwa sababu mara nyingi kujiamini ni matokeo ya kujua kwamba okay, nina uwezo wa kufanya hivi kwa umbali gani. Kwa mfano, kuna mtu ambaye yuko vizuri sana, kwa maana mwalimu labda akafundisha, akimsikiliza mwalimu, yani hahitaji tena kusoma mara ya pili. Lakini kuna mwingine anahitaji akisikia aende akarudie, then anakuwa na uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo naweza nikasema kujiamini sio kwenye eneo tu la elimu, lakini umuhimu wa binti kujiamini ni kujua kwanza wewe ni nani, una nguvu kwenye eneo gani, una udhaifu kwenye maeneo gani. Ukishavijua hivyo vitu vinaweza vikakusaidia kujua kwamba okay, kuanzia sasa kama nina strength kwenye yale mambo ambayo unaona una nguvu, au tuseme strength kwa Kiingereza inaleta maana zaidi. Ile eneo ambayo wewe una nguvu unalifanyia kazi kwa nguvu zaidi. Yaani una invest muda wako mwingi kwenye hilo eneo kwa sababu unajua kwamba ndio litakalo kufanya uwe na mchango chanya kwenye jamii ambayo inakuzunguka.
Lakini yale maeneo ambayo unaona kabisa hapa nina udhaifu, unatafuta namna ya kuona namna gani unaishi na udhaifu wako, lakini hauathiri tena maisha yako au hauathiri ule ubinti wako au kama hauathiri maamuzi yako kama binti kwenye jamii. Kwa hiyo tunatarajia binti anayejiamini, anayefahamu nguvu alizo nazo. Kama una uwezo kwenye michezo, go for it. Kama una uwezo kwenye, una kipawa labda kwenye cha kuimba, cha kufanya nini, tafuta tu watu sahihi na mahali sahihi pa kufanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya.
Tumemsikia mzazi mlezi Teresa amesisitiza binti na kujiamini.
Ndio.
Mimi naomba niendelee kuweka msisitizo. Kujiamini kunatengenezwa na wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe mwenyewe ukitengeneza ndani yako kujiamini, maana unaweza ukafanya chochote kwenye jamii na hata mtu akwambie nini, anakuwa hakubadilishi huo mtazamo wako.
Huwezi, yani hauwezi ukakaa ukayumbishwa. Kama ni masomo ukasema mimi bwana nitasoma masomo ya udaktari, hamna mtu atakwambia wewe ukasome ualimu.
Alafu ushinde.
Yani kwa sababu ushataka udaktari, utalazimisha na utazieleza ndoto zako za mtu kwa sababu gani unataka, kwa sababu unajiamini utaweza kuwa vile.
Ndio. Yeah.
Mume, mchumba, boyfriend hawezi kukuyumbisha ukishajiamini.
Hawezi kukuyumbisha na hawezi kukulazimisha ufanye kitu ambacho hutaki kukifanya.
Hutaki. Ndio.
Na wasichana wengi siku hizi imekuwa ni changamoto. Wanaingia kwenye matatizo ya kufanya vitu ambavyo boyfriend aliniambia nitume picha. Kama unajiamini, yani atakwambia tuma picha ya nini?
Ehe, huwezi.
Unaenda kwa mwamuza vitumbua barabarani, unapiga picha kitumbua unamtumbia.
Vitumbua, si anataka kitumbua.
Sasa kitumbua, piga picha kitumbua mtumie kwa mwamuza vitumbua.
Hiyo ni kweli kabisa. Hawezi kukuambia sijui wewe mnene sana pungua, wewe mwembamba sana nenepa, kwa sababu unajiamini vile ulivyo, ama kile ulichonacho ni kizuri kuliko kile anachokuambia uwe.
Anachokwambia yeye.
Yeah.
Lakini muhimu zaidi, ukijiamini wewe ni rahisi hata watu wanaokuzunguka kukuamini. Teresa, kama wewe hujiamini, hata utufanyie nini, sisi wengine hatutokuamini kamwe.
Kabisa, kweli kabisa.
Yes.
Basi sasa tuende kwenye ua linalochanua, tukaone leo tunaye nani na atatueleza nini mabinti ili tuweze kutoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora.
Yes. Karibu Ua Linalochanua. Kama ndo unajiunga na runinga yako muda huu, haujachelewa. Mambo ndo yanachanganya changanya kwenye Binti Bora. Tupo kwenye Ua Linalochanua. Niko na binti hapa. Amekuja hapa kwa ajili ya kukuhamasisha wewe binti, ili ujue kwamba kwenye maisha kuna safari ndefu, kuna mambo mengi utakutana nayo, lakini sio sababu ya kukukatisha tamaa. Niko na mrembo, ana vingi vya kushare na sisi ili tuweze kuhamasika. Hilo ndo lengo la Ua Linalochanua. Karibu sana.
Asante.
Karibu TBC2.
Asante sana.
Karibu, jitambulishe, unaitwa nani na unahusika na kitu gani haswa?
Naitwa Mariam Sefu na nashughulika na makeup, kucha, kila kitu cha urembo,
Oh, kama vile kusuka, kusafisha miguu.
kusuka, kila kitu. Ndio.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaweza kufanya vitu vya urembo? Ni kwamba ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda tokea zamani, au ulilala tu usiku ukaamka ukasema natamani urembo, au ulijaribu jaribu vitu vikashindikana ukaona urembo ndo ni kitu ambacho natakiwa nikifanye sasa?
Cha kwanza nilikuwa ninapenda kutoka moyoni, yaani ni kitu ambacho ninapenda. Kingine, yaani fani ya kusuka ipo kwenye familia. Yaani familia yetu inapenda kusuka. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nifikie na mimi hatua nakabidhiwa ofisi na imiliki. Ndio.
Okay, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa maneno mengine tukakuita makeup artist ambaye ndo unaibuka ibuka.
Ndio.
Hivi kwenye masuala ya urembo, sasa kwenye kupaka makeup, kwa nini wakati mwingine unakutana na mtu amepaka makeup lakini anakuwa kama kapaka unga yani? Mwingine amependeza mpaka unatamani kama yeye. Tatizo huwa inakuwa ni nini hapo?
Tatizo inakuwa kwa sisi. Sisi ambao yani mteja kaja humwangalia na rangi gani, humwangalia kwanza. Mteja akija unatakiwa umuulize kwamba unaenda wapi. So makeup ya usiku na mpaka mchana. Kingine hicho kinachangia. Foundation unayompaka ya mtu mweusi unampaka mweupe. Hicho kingine kikubwa ambacho kinachangia sana.
Okay. Kwa hiyo mteja anaruhusiwa kuchagua rangi. Kwa mfano mimi nikifika pale sasa, hii nyeupe sana, nipake hii ndo rangi inayoendana na mimi.
Muda mwingine anaweza akachagua, muda mwingine asichague, kwa sababu kuna mteja anakuja anataka yeye ni mweusi, anataka umpake ya mtu mweupe. Sasa ukimpaka mtu mweupe unajikuta unaharibu wewe. Maana ataulizwa umepaka wapi? Mpaka kwa Mariam. Mariam ndo kapaka hivyo. So Unatakiwa umchagulieni wewe kama wewe kazi unaifanya unajiamini na kile kitu ambacho unakifanya umekisomea. Kwa hiyo unatakiwa muangalie mteja kaja, anaenda wapi, umtengeneze kulingana na anapoenda.
Oh, okay. I said, nimependa kwamba unajua unachokifanya. Kazi yako unaijua. Tokea umeanza kujishughulisha na masuala haya ya urembo, makeup, kusuka, kufunga vilemba na mengineyo, umepata faida gani au manufaa gani mpaka sasa hivi?
Manufaa, nikisema manufaa bado kidogo kwa sababu ndo nimemaliza, nipo field, lakini kwa swala la upande wa makeup namshukuru Mungu nakomaa. Kingine napenda nawasaidia familia yangu, namsaidia mwanangu, nakomaa mwenyewe, namtumia mwanangu ada, namshukuru Mungu.
Okay, hongera sana.
Asante.
Katika kufanya kitu chochote hakukosekani changamoto. Unakutana na changamoto gani katika shughuli zako hizo za kuwapamba watu? Unajua mtu anakuja pale anakukabidhi uso wake mpaka anaondoka uso umekaa vizuri, sio kitu kidogo. Unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu mtu anaweza kaja, ndo kama hivyo, mtu anaweza kaja mweusi, analazimisha yaani analazimisha umpake foundation ya mtu mweupe mpaka kumshawishi akubali. Changamoto pia. Changamoto nyingine, unampata mteja ambaye ni mzee, kumpaka ule wanja mpaka unyooke, changamoto kumshawishi mpaka akubali.
Okay. Hamna kitu kisichokuwa na changamoto, ila kikubwa ni unatakiwa tu umuelezee, umueleweshe, atakuelewa.
Ndo
Umeona eh? Okay. Kwa tokea umeanza kufanya shughuli hizo za urembo, nadhani lazima kuna mtu ambaye alikuhamasisha kuingia kwenye shughuli za urembo, au kuna mtu au watu ambao unawaangalia wanakuvutia, wanakuhamasisha. Unaweza ukatuambia ni nani na ni kwa nini?
Aliyenivutia sana sana Dage, aliyenivutia mwingine Flora, Flora Lauo Mwanza alinivutia sana. Aliyenihamasisha ni mama mkwe wangu, ndo alonihamasisha. Maana mama mkwe wangu aliniambia nataka nikufungulie saluni. Nilikuwa najua kusuka. Mama mkwe wangu akaniambia nifungulie saluni. Nikamwambia mama mkwe mimi sijui mambo mengine, makeup nini sijui. Akaniambia kama masiala, asubuhi nimeamka tafuta chuo. Katafuta chuo. Nilivyotafuta chuo nikapata vyuo viwili, Dage, kingine sijui kilikuwa kiko wapi, 700,000 cha Dage, hicho kingine alikuwa analipa 350,000. Akaniambia cha 700,000 ndo kina mambo mazuri. Nenda cha 700,000. I say sikuamini, siku naenda kuchukua form, nikachukua form, nikaja nikajaza, kanipa hela. Kweli sikuamini, maana wa mama mkwe walivyo na sifa mbaya. Mimi sikuamini mama mkwe wangu.
Yaani kwa kweli niwe mkweli, mimi mwenyewe umenishangaza. Mzazi, mlezi, unayetuangalia muda huu, inawezekana wewe ni shangazi, wewe ni dada wa mtu, wewe ni mama mkwe wa mtu. Unamsaidiaje binti ambaye yupo katika maisha yako ili kesho na kesho kutwa ile mbegu uliyoipanda ikiota tupate matunda, hata kama hautokula wewe matunda moja kwa moja, lakini atakuwa manufaa kwenye jamii. Mama mkwe jamani, amemsaidia binti ambaye alikuwa ameolewa na kijana wake. Hilo ni jambo nzuri. Pongezi za kipekee zimfikie mama mkwe popote alipo. Kwenye maisha jinsi tunavyoishi, tunakutana na vitu vingi. Wewe katika kukua kwako mpaka hapo ulipofikia, kuna changamoto yote ambayo ulikutana nayo ambayo pengine bila wewe kupambana kuweza kuikabili hiyo changamoto usingekuwa hapa ulipo sasa hivi? Unaweza kushare na sisi hicho kitu?
Changamoto ambayo ilikuwa inataka kunizimisha ndoto zangu ni cha kwanza, niliolewa. Niliolewa na umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo nimeolewa, nimehasi kwenye ndoa, ndoa ikanishinda. Kwa hiyo mama mkwe akaniambia usikate tamaa, bado msichana mdogo sana, njoo nikupambanie. Nimekuja kwa mama mkwe, kanilipia ada. Ada 710,000, nauli kila siku, nakaa Mbezi, nakuja Sinza kila siku, nauli hela ya kula. Nashukuru Mungu nimemaliza, nipo field na nina uhakika kupata kazi muda wowote. Nikafanya, namshukuru mama mkwe kiukweli.
Huyo mama mkwe inabidi tumtafutie tuzo kwa kweli, tumpelekee. Binti, inawezekana kuna kitu unapitia kigumu, kuna changamoto ambayo unakutana nayo kwenye maisha. Umeruhusu ikudondoshe au umepambana ili kuweza kutimiza malengo yako? Nikwambie tu, changamoto huwa zinafanya maisha yanakuwa matamu kwa sababu zinatufanya akili ifikirie zaidi ya ukawaida. Wewe umekubali changamoto ikuondoe au ndo imekuimarisha?
Wakati mwingine unaweza ukapata mtu wa kukushika mkono, lakini isiwe sababu pale unapokosa. Hata kama hakuna, pambana na endelea kupambania unachokiamini. Mariam, unajiona wapi miaka 5 ijayo?
I say najiona kwanza, ni nahisi kwanza malkia wa nguvu, cha kwanza miaka 2 ya mbeleni.
Mitano mingi eh?
Mitano mingi sana.
Nimependa, nimependa, nimependa.
Miaka 2 ya mbeleni I say nitakuwa malkia wa nguvu sana.
Hongera, na mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kusubiria ukiwa malkia wa nguvu ili upokee pongezi kutoka kwangu. Madam, mimi nikupongeze kwa namna ambavyo unajiamini na unaona kabisa unaweza ukasimama na ukasonga mbele. Kuna binti anatuangalia wakati huu, anatamani na yeye kuwa makeup artist, kusuka, sijui kufunga vilemba na chochote kinachohusiana na urembo. Unamshauri nini? Wapi aanze? Kitu gani azingatie ili aweze kufika hata hatua ulofikia wewe?
Mabinti asilimia wa sasa hivi tunawahi kukata tamaa bado mapema. Tusikate tamaa bado mapema. Ukishindwa kulipia 710,000, sasa hivi kuna simu, ukiweka bando, unajifundisha kupaka wanja, unajifundisha kufunga kilemba. Kwa nini ukate tamaa? Na ndio maana tunateseka kwenye ndoa kwa sababu unawahi, yani watoto wa kike tunawahi kukata tamaa sana. Kwa hiyo tusikate tamaa, tukiwa tukomae. Ndio maana tukaitwa malkia wa nguvu. Tukiwa tukomae, mtoto wa kike hatakiwi kushindwa. Kwa kweli mimi kama mimi Mariam, takomaa mpaka hatua ya mwisho.
Mpaka unakomaa mpaka kieleweke.
Yani mpaka kieleweke.
Nataka tuseme kwa pamoja, nikisema binti bora, wewe unasema komaa mpaka kieleweke ukifanya mkono wako hivi. Aya, twende. Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mimi na Mariam tumeweka ahadi ya kukomaa mpaka kieleweke. Hatuishi njiani, tunahakikisha mpaka tumetimiza malengo yetu. Natumai kuna kitu kikubwa sana ambacho tumejifunza kwa Mariam. Aliolewa akiwa na umri mdogo. Angekuwa binti mwingine saizi angekuwa ameshaishia njiani, amekata tamaa, ameona haiwezekani tena. Ndoa aliolewa haikumfikisha kule alikotaka, lakini hakuruhusu changamoto hiyo imtoe kwenye mstari. Binti, kuna nini kinachokusumbua afu unatamani kurudi nyuma? Naomba hii ikawe hamasa kwako. Kapambane, komaa mpaka kikaeleweke. Usiondoke. Binti bora ndo kwanza mambo yamepamba moto. Tulia hapo hapo. Tumemwona Mariam kwenye ua linalochanua, ameongea mambo mengi sana. Mariam amekutana na changamoto.
Sana sana. Nyingi.
Imagine aliolewa akiwa mdogo, chini ya miaka 18.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Aliolewa akiwa na miaka 13, Teresa.
Sio mchezo.
Hivyo miaka 13 ulikuwa unafanya? Si unajipikilisha na vifuu form 1.
Nilikuwa form 1, Mungu wangu.
Sasa kwenye umri mle umeiba soksi za baba.
Natoa soksi nacheza rede shule.
Sasa kwenye umri ule ulikuwa unaiba soksi za mumeo. Hebu imagine.
Yesu wangu. Sasa nilikuwa nasema makofi.
Yaani tunacheka kama mazuri, lakini Mariam amepitia changamoto, lakini hakuruhusu ile changamoto imwangushe chini, imuondoe kwenye mstari.
Sio mazuri kabisa. Nyingi. Imrudishe nyuma.
Yes.
Mimi nimependa sana. Lakini kitu kingine nimefurahi kwamba kujua kuna mama wakwe ambao sio wachungu.
Umeona eh?
Mimi najua mama wake watu wanagubu.
Yeah. Sasa choose wisely mdogo wangu.
Hapo nina la kujifunza kweli.
Ehe. Naomba hiyo iwe prayer point.
Lazima nita choose wisely kabisa.
Naweka iwe prayer point. Anza kumwombea mama mkwe sasa hivi jamani.
Mama mkwe wangu asiwe na gubu. Nipate mama mkwe kama Mama Mariam.
Ehe. Supportive mama mkwe ambaye imagine mama mkwe analipa ada, mama mkwe anasupport nauli na anakaa kwa mama mkwe na anamwambia nitapambana na wewe mpaka mwisho.
Anakupa hela ukasome wewe.
Jamani, wanawake wenzangu, kina mama wenzangu, mama wako watarajiwa kama mimi. Jamani, tuwasaidie hao mabinti kwa sababu kama mama mkwe asingemshika mkono pengine Mariam angepotea.
Asingekuwa hapa. Lakini pia yeye mwenyewe sisi kama timu Binti Bora tunampa pongezi kwa kutokata tamaa, kujiendeleza. Mwingine angeweza kupewa hiyo nafasi ya kusoma lakini bado asingeichukulia serious.
Ni kweli angeona mama mkwe tena si ndo atanifunga labda au atanitafutia mtoto wake mwingine anioe.
Ehe. Yes.
Yes.
Lakini akaichukulia serious, ameenda pale Daje kama alivyosema, amejifunza kuhusu urembo, mambo ya kucha, kufunga vilemba na vyote anavyovifahamu. Na sasa hivi amejiajiri. Anapata kipato chake, anaendeleza maisha.
Yes, yeah.
Na ndio jinsi mabinti tunavyosisitiza tuwe, tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Changamoto ziwepo, lakini zitufanye tusonge mbele, sio kurudi nyuma.
Ndio. Teresa, tunaenda wapi sasa hizi?
Chuku chuku.
Tena tukachakachue kidogo eh.
Yes.
Tukanogeshe mambo yakawe matamu.
Surprise.
Naitwa Mariam Salum, ni mwalimu ambaye nafundisha vilemba, makeup na jinsi ya kusuka nywele tofauti tofauti. Leo naonyesha staili rahisi ambayo unaweza ukajibana hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, ya kubana, staili ya kubana kilemba. Karibuni. Mteja wangu ana nywele kama hivi mnavyoona, nywele zake mwenyewe Zuchu. Utachukua kamba kidogo ili nijifunze tu, na si lazima ukafunga nywele, unaweza akawa amesuka ukabana kilemba kwa mbele, nyuma nywele akaachia, au ukazifunika nywele zote. Sasa huyu leo tutafunga hichi kilemba, tutafunika na nywele kiasi kwamba unaweza ukafunga mwenyewe nyumbani na ukatoka ukapendeza. Kilemba chetu ni hiki kwa leo ambacho nitakibana, kinaitwa ni satini, lakini ni satini ya damu ambayo inavutika. Nikikunjue kwa hivi, huku huwa kinavutika chenyewe, na huku ambako pamekatwa huwa hapavutiki. Wakati wa kutumia nitakikunja kidogo. Katika kubana staili kuna staili nyingi tofauti tofauti. Unaweza ukakibana hivi ili kwa kutengeneza mawimbi za ngazi ndefu, utakifunga nusu, utakikunja kidogo nusu. Sasa nyuma niache nywele kwa sababu mteja wetu amesuka. Utabana hivi. Ukishamaliza kushona kilemba chako, unahakikisha unaondoa uzi. Na tunashona kilemba, hatuweki pini kwanza, tunashona kilemba ili kwa kusevu kilemba kisije, pini inaweza ikachomoka, lakini ukishona haiwezi ikachomoka kilemba kwa sababu kitakuwa imara zaidi. Kwa hiyo mteja anaweza akacheza akafanya kitu chochote kwa kujiachia. Akiwa na pini hataweza kuwa comfortable, lakini akishona atakuwa na amani zaidi. Kwa hiyo ukishamaliza kumshona, utachukua mkasi, utaondoa sindano. Amependeza. Nimemaliza, nasema asanteni sana.
Leo kwenye chukuchuku tumefanya jambo langu pendwa, jambo la kilemba.
Kama ulivyo na
Inawezekana ulikuwa unatamani na sisi anafungaje kilemba?
yes.
Leo tumewaletea maujanja.
Tumeona jinsi au marinda unavyoyapanga kichwani yanavyopangwa.
Mambo yanaenda. Unajua sasa siku zote utatamani utoke kichwa wazi. Kuna siku hata kama nywele umesuka lakini unatamani ubadilike kidogo.
Yes. Ehe. Na kuna zile siku ukiachana labda na mtu ni dini, kuna zile siku jamani huna pesa ya kwenda saluni, lakini bado lazima utakuwa utoke uonekane smart.
Uonekane na vipi. Lakini pia unawezekana unataka kubadilisha muonekano wako Teresa. Hivi lini utafunga kilemba?
Vipindi viwili vijavyo nitafunga.
Utafunga kilemba eh? Umeahidi eh?
Tabidi uletee kilemba mimi nifunge.
Tips ushaziona, ushajifunza.
Tips shaziona.
Kwa kilemba kinafanya muonekano wako unabadilika, lakini unapendeza.
Yeah. Kwa msuli
Na kasura kanakaa kama kamechongwa fulani hivi, mambo yanakuwa buli buli.
kama katoto.
Na kama kawaida sisi tunasema hapa binti bora bwana, unataka uwe binti bora. Mambo mazuri mazuri, ubadilike kimuonekano. Ndio maana tumekuletea kilemba leo eh.
Yeah.
Maswali yapungue jamani, DM. Unafungaje kilemba chako?
Haya, umejionea.
Leo tumeona.
Au kama unaona ugumu unaweza ukafika pale Daje wakakufunga vizuri kilemba chako. Lakini bwana, naamini hichi kipindi kinabaki YouTube bwana, Akiishia hapa hapa kinabaki YouTube, unaweza ukaenda Ukaingia kwa mara nyingine YouTube, ukafika mpaka sehemu ya chukuchuku, ukasogeza mpaka sehemu ya chukuchuku, ukafata step by step mpaka ukaweza kujifunga kilemba chako na ukatoka, ukaenda harusini, ukaenda date, anywhere, na ukaonekana super.
Mambo yakawa mazuri kabisa. Yes. Nikupongeze tu kwa kuangalia TBC2 ya kijanja zaidi na Binti Bora, ndo tunaishiria ishiria. Nikukumbushe tu unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii @TBC2 online, lakini vile vile unaweza kutuangalia YouTube TBC online, lakini nikukumbushe tufuatilie basi kwenye peji zetu binafsi @SiziaPuya na @blue yenye kimstari kirefu vidotidoti
Hapa BLU BLU mstari mrefu.
_10. Jamani, msichoke, una 1 2 mpaka 10, msiishie njiani, utamkosa Blue, si ndio?
Hatachoka maana watakavyoviona hawatajutia.
Watahamasika eh? Mpaka wakati mwingine, sisi tunakupenda sana, tukwambie tu binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora
Komaa mpaka kieleweke.
kila Jumatatu saa 3 usiku utatupata hapa.
Na marudio Jumatano saa 5 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Tunakupenda.